Chama cha Republican kilishinda kiti cha gavana cha Virginia ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha mwongo mzima. Mrepublican ambaye hajawahi kushikilia nafasi katika ofisi ya umma ndiye alishinda nafasi hiyo.
Alrighty, Virginia, we won this thing!
Na katika jimbo la New Jersey, gavana Mdemokrat Phil Murphy alishinda muhula mwingine katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali.
Thank you, New Jersey! Thank you for putting your trust in our team for another 4 years.
Katika jimbo la Virginia, mgombea wa kiti cha gavana Terry McAuliffe alijaribu kumhusisha mshindani wake Youngkin na rais wa zamani Donald Trump. Alikuwa na matumaini ya kuwavutia wapiga kura katika jimbo hilo ambalo Rais Joe Biden alishinda kwa pointi 10 katika uchaguzi mkuu. Wa Republican kwa upande mwingine waliangazia sana kile kinachoelezwa kama meza ya jikoni, masuala kama kodi, elimu na uhalifu.
The public perception right now is that the Democrats who are in control can't get things done that they said they were going to do.
Mtazamo wa umma hivi sasa ni kwamba Wademokrat ambao wanashikilia madaraka Washington hawawezi kutekeleza walioahidi, na sifa yao sasa ipo taabani.
And the Democratic brand is suffering.
La kuzingatiwa zaidi ni muswada wa Rais Joe Biden wa kupanua zaidi juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa kwa gharama ya dola trilioni 1.75. Rais Biden alizungumzia mpango huo Jumanne wakati uchaguzi ukiendelea.
It's going to lower inflation.
Mpango huu utapunguza mfumuko wa bei, kuongeza mishahara, kuongeza ushindani na kubuni nafasi za ajira milioni 2 kila mwaka.
Lakini mswada huo umekwama katika bunge huku baadhi ya Wademokrat wanaodai kuwa na sera za maendeleo na wale wa msimamo wa wastani wakishindwa kukubaliana kuhusu vipengele kadhaa vya mswada huo. Wa Republican walitumia mgawanyiko huo kushinda uchaguzi wa Jumanne na kudai kwamba ni ushahidi kwamba Wamarekani hawataki mpango huo.
Democrats should listen to the voters.
Kuwasikiliza wapiga kura na kuachana na mpango wa kutumia pesa kiholela na kulazimisha kutekeleza miradi ambayo Wamarekani hawaitaki.
Lakini Wademokrati wanasisitiza kwamba watahakikisha wanatekeleza ahadi waliotoa kwa wapiga kura, ikiwemo kujenga upya Marekani nzuri zaidi.
The challenges American families and workers are facing today are enormous, and President Biden's agenda is the remedy to much of their hardships.
Wamarekani wanakabiliana na changamoto nyingi sana na ajenda ya Rais Biden ni suluhisho kwa hali ngumu inayowakumba. Hili ndilo Wamarekani wanataka na wanachohitaji.
It's just what the American people want and what they need.
Uchaguzi wa mwakani huwa mtihani mkubwa kwa chama kilicho madarakani. Wademokrat wana ushindi wa idadi ndogo sana ya wawakilishi katika baraza la wawakilishi na Senate, na wanastahili kupata wingi wa wawakilishi hao katika uchaguzi wa kati ya muhula mwaka ujao. Matokeo ya Jumanne katika jimbo la Virginia yameongeza wasiwasi katika chama cha Democrat na wa Republican wakiwa na matumaini ya kufanya vyema katika uchaguzi huo wa mwaka ujao wa 2022.